That ever I did. Is he this the Christ? Then they went out of the city and came unto him. I will be teaching for 2 weeks, kumaliza tu hii mwezi, about evangelism. Let's pray. Father, I want to give you glory. Thank you for this session. Thank you, Abba Father, for School of Ministry. Thank you, Jehovah God, because each and every time in the book of 2 Timothy chapter 2 and verse 2, you have said, in things that you have heard me among many witnesses, commit them to reliable men who could be able to teach others. Thank you, Lord, for the last 3 months I've been raising up a banner of School of Ministry and Mentorship. Lord, 2 weeks more we will finish up. Minister to us today. Give us wisdom and knowledge and understanding. Spirit of the Holy God, come and overtake each and every session for the glory and honor of your name. In Jesus' mighty name. Amen. So I will be teaching about evangelism. Evangelism is the backbone of the church, or the backbone of the gospel. Evangelism is the backbone of the gospel. Evangelism, we are where we are, or we have accepted Christ because somebody evangelized. Evangelism, ama kutangaza injili kwa Kiswahili, is the backbone of the gospel. When you miss, kalamu ndio hii hapa favor, chukua. When you miss, when you don't know evangelism, then you are missing something very powerful, something that is going to cause you not to excel. Evangelism, kwa wale wanaandika, is in many, many dimensions. There are many dimensions of evangelism. Yani the way you evangelize, the way you speak. Yesterday but one, I happened to meet a brother, or a brother, let me call him that way, who asked me who is a witness. So if an evangelist is a witness, or evangelism is witnessing. That's what the meaning of the word evangelism. And we always say like this: kanisa lisilotafuta waliopotea, hilo kanisa limepotea. Andika hiyo, itakusaidia. A church that does not seek the lost, that church is lost. A church that does not seek for the lost souls, that church is lost. So one of the mandates, one of the reasons as to why the gospel is moving, is growing, is because there are people who are ready to stand in a gap and take the gospel from their comfort zone to reach to other people. Wacha nilete statement, ukianza nitaizungumza sana katika ibada. Ukiona kanisa likigrow, when you see the church growing very fast, that means the spirit of evangelism is so strong in that church. If you see the church, kanisa huwa haligrow kwa sababu pastor na upako. Kanisa huwa haligrow kwa sababu watu ni waombezi. You can pray, but after prayer you need to come out of and go. Now, evangelism means going out for them. That's the word evangelism. It's a Greek word. To evangelize is to go out to them. Now, evangelism means going out to them. Yani unaenda kuwafikia watu. You are going out to where people are. You are going out to reach out to people. Nina ushuhuda mwingi since the Lord called me into ministry. And before the Lord called me ministry, I engaged myself so much in many, many evangelism. Number one, kwamba wanaandika, there is street evangelism. There is person to person evangelism. There is house to house evangelism.
There is nation to nation evangelism. Evangelism is in many dimensions. There is person to person evangelism. There is house to house evangelism. There is street evangelism. And there is nation to nation evangelism. But from the book, in the book of Acts of the Apostle, chapter number 1, verse number 8, the Bible says, you shall receive power after the Holy Ghost shall come upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem. So there must be a base. There must be somewhere you begin. There must be your Jerusalem. Some of you are Jerusalem is in Pipeline Church. That's where you will say, that's where I did the ABCD, I began. So evangelism must begin somewhere. Kitabu cha Mathayo, ni Mathayo ama Marka inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, chapter number 28. So evangelism is the backbone of the ministry. It gives birth to, when you see a church growing very fast. Yesterday we went to do the spiritual mapping and visit the Kawangware Church. And when we were there, in a very short period of time, people came. Around three people came for one to one with me. We chatted, we talked, we shared. But what rang in my spirit, if there could be a person who carries the evangelism, watu wangekuwa wamepanga laini hapa. Tulienda saa 8 tukatulia kidogo, by saa 9 watu walikuwa siakuja. So evangelism is to go to them, yani unawaendea wale watu. So when you carry Jesus, number two, you are a witness. So evangelism means witnessing. You witness about who? You witness about Christ. So evangelism means witnessing and witnessing Christ. Unaenda kutoa ushuhuda na kuambia watu kama vile wale ambao mmekuja nyuma, we are reading the book of John chapter number 4. Utasoma chapter number 4. Now the Bible says this lady, Yesu, sitaki kuenda pale juu. Yesu alikuwa amechoka na alikuwa kuwa amechoka akakuja kukaa, na alipokaa mahali pale katika kisima ambacho Daudi alichimba, tumechoma hiyo vitu yote, mwanamke mmoja Msamaria akatokea. And the Bible says this lady came achote maji. Na alipokuwa amekuja kuchota maji, Biblia inasema ya kwamba akakuta Yesu akiwa pale. Na akiwa Yesu ako mahali pale, Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Na wale ambao mmesoma Biblia, unakumbuka watoto wawili waliosaliwa. The other child was hairy, yani alikuwa na manywele nyingi, alikuwa anaitwa nani? Esau. Alafu kulikuwa na Jacobo. There is how God created us, so that when you see somebody unaona this is a Jew, and somebody sees you and anaona this one is a Samaritan. So a Samaritan woman came kuchota maji, take water. And the Bible says alipokuja akakuta Yesu amekaa. Alipokuwa Yesu amekaa, Yesu akamwambia nipe maji ninywe. And that was the beginning of conversation. Now, number one, in evangelism, approach matters most. In evangelism, approach matters most. Mungu amenisaidia, nimefanya uinjilisti. I know where to preach and what to preach and how to preach. So, ukienda katika uinjilisti, anzia kwa kile kitu ambacho mtu wako nacho. Anzia, wacha niseme, anzia kwa ule udhaifu wake. Hapo ndio unaanza conversation. The Bible says Jesus told that lady, nipatie maji ninywe. Kwa sababu alikuwa amekuja kuchota maji. It's not that Jesus was after water. Lakini angalia wakati Yesu angemwambia, dada, wekako chini chini, nimeona niko na unabii, nimekuona. Angefunga moyo na hangempokea. Yani this lady could have closed up her spirit in such a manner ya kwamba hangepokea ujumbe. So approach is very, very vital when you are doing evangelism. Huwezi toka tu hapa unaenda mahali hapo, unafika mahali naonanga, you will meet them. Utakutana na hawa watu wakihubiri injili mpaka unaona wafai kuhubiri injili.
Wafai kuhubiri injili kwa sababu unakuta mtu ameenda nje. Tumekuwa na street evangelism, tumekuwa na crusades, tunakuanga na crusade. One of the biggest mistake you can do in a crusade. Juzi nimeenda kwa crusade, ilikuwa pale True Vine, and I went there. I just felt nilikuwa hapa that Friday, nikaona kwa sababu nilikuwa nimekuja na ulikuwa wamefunga ofisi, tulikuwa tumelipa, so nikaona niende kwa ule crusade ilikuwa pale. Jamaa wana vyombo vizuri. Wakati wao wana vyombo vizuri, jamaa akisimama kabla hata aanza, hakukuwa na utaratibu, kuna maombi, mtu ameanza. Akasema ukiona pasa yote akikuitisha pesa, that's a false prophet. Unaona mahali ambapo anaanzia. Nilikuwa naambia Glory na shukuru kwa sababu anahubiri Facebook Live. Na tulikuwa tunaongelea dada mwingine amekuja hapa church. Mzungu wa Kenya. Sasa tulikuwa tunaangalia wakati ambapo anahubiri mzungu wa Kenya, tunaangalia, unasikia anasema wengine kanisani, wachungaji wako kanisani. We did not go out to speak about pastors and what they are doing. By the way, what the other pastors are doing is none of your business. You went to win souls to Christ, and that is your agenda. Nothing less, nothing more. If you want to teach your doctrine, bring people here. Sahi tuko na people inaitwaje? DC inaitwa Democratic Congress Party. Yeah, inaitwa The Devil Can Pretend. Now ukiangalia hiyo sasa, The Devil Can Pretend. Ukiangalia hiyo wewe, Honorable Gachagua atakuita akwambie kuja. Ukisha kuja ndio utaona ndani how the devil can do what? Can pretend. Lakini ukiwa nje tuna sell, we just sell out. Now this man stood anasema kwamba injili imeharibiwa, makanisa haina neema, neema imetoroka kanisani. Neema, now unataka mtu akuje mahali ambapo neema ilitoroka and you are out, you are speaking. Do you understand what I'm teaching you? Now you are going out to win souls to Christ, and at the same time you are telling people the church is cold. Kanisa imejaa sarakasi. Wewe ambia watu wakiwa mahali hapa. Now the Bible says in the book of John chapter number 4, kwa wale amekuja nyuma, this lady came kuteka maji. Alipokuja kuteka maji, Yesu akamuomba, nipe maji ninywe. Nipe maji ninywe. And listen to me, in the back of the mind, Jesus knew this is a platform to preach Christ. This is a platform to teach this lady the truth. Because pale unaona pale chini aliwaambia, nyinyi watu mama akamwambia, oh, nyinyi mnasema ya kwamba Kristo anaabudiwa Jerusalem, si tunasema, akamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Lakini angalia, anaweka hiyo in the midst of the conversation. So when you go out to preach Christ, when you take the microphone, speak about Christ, speak about sin, and speak about man. Vitu vitatu. Speak about Christ, speak about sin, and speak about man. The fall of man is what we are looking for. What pengine kama haujatoka kwa kiuno changu. Me, I don't criticize people. Me, I don't preach about, talk about any other pastor. And you will never hear me talking about any other pastor here on this altar. Likewise, when I'm out. Because, me, listen to me, you are on the mountain 15 days. Mungu amekuita, amekutuma. Then wewe umekuja kuangalia wanaokunywa maziwa, sijui wanaokunywa makojo kanisani. Sasa hiyo hata si kazi. It's not even one of the missions that the Lord has brought you here. You understand? So the Bible says in the book of John chapter 4 kwamba Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Now approach speaks a lot. Evangelism, unaweza enda katika nyumba ufanye ile inaitwanga door to door evangelism, ama house to house evangelism, ama person to person evangelism, ama crusade kama nje. Hata kama ala umeenda mahali ambapo kuna ulevi, usianze kuanzia na ulevi, walevi watafunga moyo. Ama umeenda kwa bar kuhubiri na unasema kwanza wale ambao nyote mmekaa hapa na muona nyote ni malaya, they will close up. They are not going to listen to you. So approach, the way you approach things speaks volume.
How people are going to open up to you. They are going to open up for the sake of the gospel. We are living at a time because people are not trained. Kwa sababu mtu ana upako, kwa sababu mtu ameinuliwa, kwa sababu mtu anahubiri, anasimama tu nampatia microphone. Anaanza kuhubiri, anasema wengine mko mahali hapa, wengine mahali. I remember when I was in my early of spiritual adolescence, kuna ile inaitwanga upako wa adole. Unahubiri paka unaambia watu nyota hakuna hapa mtu ambaye anaenda mbinguni. Afadhali niwe na kanisa la mtu mmoja ambaye anaenda mbinguni kuliko watu 100. Unafikiria ni kama mbingu ni ya baba yako tu. Sasa huyo mmoja ndiye anaenda. Na unajuaje mkiachana na vile vitu anafanya? So naona some of the things that people talk, they are very irrelevant to the gospel. Yani hata havina maana yoyote. So the Bible says, jambo la kwanza, Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Na what I mean is, kwa wale wanaandika, you must begin from a point. You must begin from a point. Tumetoka hapa tumeenda crusade, tumeweka njenga. Jambo la kwanza, na unaanza kutusi watu vile wanaishi katika nyumba za mabati. Hivyo tunaongeleanga hapa. Hivyo tunaongea hapa vile watu wamekatalia kwa nyumba ya balibu moja. We cannot go and talk it outside. Hiyo tunaongelea hapa inside. Nakwambia tukiwa nje tunakwambia ODM ndio the biggest political party in Kenya. Lakini hatukwambii how many goons are in the ODM. We cannot talk about it. Kwamba kitambo ufikie baba umekiona. We are not going to talk about such like things outside. Tutakwambia ODM, the biggest political party in East and Central Africa. Just enter in ODM. So once you enter, ndio ushajiandikisha, ushajicommit, ushalipa pesa yake 100,000, ndio wanakuambia kitambo one baba. Utaona aladwa. Sasa unaona, because you are now in. Now let me tell you, you must differentiate when you are building people and when you are evangelizing Christ. There is nothing. Wacha nilete hii kitu ambacho kitakuwa kitakusaidia. Nilikuwa naambia Gloria wakati ambapo anahubiri kwamba mwana, don't preach God. The devil is not afraid of God. Kwa sababu ni Mungu ndiye alimuumba. Preach Christ. The gospel is not about God. The gospel is about Christ. If you have not preached Christ, then you have not preached the gospel. Because the gospel means good news. Good news means you are preaching, you are bringing something new to the mind of people. So ukisimama hapo na kuhubiri, Mungu atakuokoa, Mungu atakuponya. Hiyo sio injili, lakini unahubiri. Utawaambia Mungu anakuponya, Mungu anakuponya, lakini ukimaliza kwa jina la Yesu, naona umeweka Yesu mahali. Preach Christ, because he is the only one who died on our behalf. So evangelism is the backbone of the ministry. And number two, nimesema hivi, ukiona kanisa likigrow very fast, unaona tumeanza kanisa, watu wamekuja Jumapili ijayo watu 20, Jumapili ijayo watu na 40, Jumapili ijayo watu 60. There is somebody who is evangelism. Anaita mwingine anamwambia kuja uoneko pastor wangu, kuja pastor wangu akusaidie, kuja kanisa letu. There must, so we want to call the spirit of evangelism back in this church in the name of Jesus, because evangelism is the one that can make. Let me tell you, hata kama umejaa upako. Nataka kuongea kuhusu Pascalia. Pascalia hangenijua kama hakungelikuwa na kijana wangu anaitwa Simon. Mama hangenijua kama hangekuwa Pascalia. Sasa ona vile evangelism inatembea. Pascalia ameenda hospitali kutibiwa, anakutana mwingine aliye hospitali, anamwambia niko na baba Nairobi, anakuja mahali hapa, akija mahali hapa anatama. So that's what it's meaning, what it means to evangelize. Kupeleka, to carry over. Now approach is very, very much important. How you approach in evangelism, how you approach people, how you preach. You know, evangelism is not about making noise. Unajua mtu anaweza kuwa kwa hii madhabahu ahubiri mpaka atoke jasho, mpaka anahema, lakini tangia aanze mpaka amalize 20 minutes, pengine amesema nusu ya point, hata hakumaliza 1 point, lakini mpaka anasweat, mpaka anauliza kwa hii kanisa hakunanga maji ya mgeni? Lakini akiuliza, ukichunguza, just one point, na amehubiri. So tukiwa katika shule kule nyuma, shule tulikuwa tunaambiwa mambo ya repetition, tautology.
Yaani unahubiri jambo moja lile ambalo unahubiria. So you must carry Christ. You must teach Christ. You must base your message on Christ. That's why nimesema kama injili yako inapita vitu vitatu, Mungu ambaye ni Yesu, dhambi na mwanadamu, then it's not the gospel. Ukianza kuwataki wachungaji na lea wana kwa hii nyumba, hata kama pastor amefanya jambo lolote mbaya, that's none of your business. It is none totally of your business. Hata ukienda mahali ambapo wanasema, usianze kusema najua kuna wengine wamekuwa mahali hapo mmewafukuza. Don't talk about anything. You just went to preach the love of Christ. Now evangelism means sharing the love of Christ also. Ni kushare upendo wa Yesu. Kwa wale anaandika, you share the love of Christ. You tell people how God loved the world and he gave his only begotten son and what that son is able to do. Yesu alikuja, akakufa, akafufuka, anaishi, anafanya A, B, C, D. So when we go out, you go out to share the love of Christ. By the way, I want to tell you, the church cannot grow. Any church under the sun. And that's why you see each and every pastor somewhere has a television. Kila ministry sahi imejisatiti. Naomba Baba atupatie TV yetu. Because imejisatiti kuona ya kwamba wako na TV yao. Na ukiwaangalia unasema, atakuuliza nani amekuleta, anasema hapana, nilikuona kwa TV. Nilikuona kwa TV. Nilikuwa na search TV yangu nikakuona. Kwa nini? TV imetumiwa kama silaha or a weapon of evangelism. That's why evangelism is so much vital. Hata let me tell you, Alan, ukitoka hapa nikutume Kawangware na nikupatie speaker moja, na wewe unaibebanga Jumapili kama vile nimeona jana hakukuwa na speaker mahali, na uliiweka kwa nyumba inakujanga Jumapili, nirudishie. Sasa ukiwa na watu watatu unahitaji speaker. Do you need a speaker to speak to three people? Do you need a speaker to sing? Do you need a speaker to worship? Chukua hiyo speaker moja, simamisha hapo mahali nje, weka kwa mti. Kuwa kama mwenda simu anasema ule pasa wa speaker moja, lakini utaona kuna siku moja mtu anasimama tu anakuangalia, anakuhurumia, anakuja church. Hiyo ni kukuhurumia, alafu anakuja church. Now, number two, you must be knowledgeable. You must have the knowledge of Christ. You must be full of Christ. Make sure that when you go out, you are full of Christ. Preach. Wacha kuhubiria watu Mungu. Shetani alikaa na Mungu mbinguni. Kisoma kitabu cha Ayubu. Lakini shetani hawezi kaa na Kristo, kwa sababu Kristo alikuja kuharibu kazi ya shetani. Shetani alitupwa mbinguni akawekwa hapa chini, naye Kristo alikuja kuharibu kazi ya shetani. So wao wawili ni watoto wa mahali pamoja, wote walikuwa mbinguni, huwa hawapatani. But when you teach people, when you preach, preach Christ, because Christ means the anointed one. That's why evangelism is what? It's very, very, very important. Never neglect evangelism when you go out to begin a church. Never neglect. Nilikuwa naongea na dada mmoja, na wakati nilipokuwa naongea na dada mmoja akaniambia, "Daddy, mimi sina neema ya uinjilisti, sina neema ya kutembea katika nyumba za watu." Hakuna kitu kama neema ya kutembea katika nyumba za watu. There is nothing like that. Evangelism, niliwahi wafundisha katika discipleship, nilisema hivi. Katika discipleship nilisema hivi. Ukitoka nje na uambie Mungu alinitua, Mungu aliniita. How do we call it? Mungu aliniita na akanituma. Yani God called me and God sent me. Ukiambia hao watu wanakuanga wanangojea alikuita na alikutuma kutufanya. So what next? Now, evangelism is not about evangelist. Hiyo nimeweka. There is a difference between evangelism and evangelist. Evangelist is a gift, is a calling, is a fivefold ministry. But evangelism is for everybody. Everybody must be an evangelist. So nobody should come and tell you ya kwamba me, I'm not an evangelist because I don't have the gift of evangelism. No, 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 no.
Evangelism is for every born again Christian who go out just to witness. You just go out to witness. Yaani kile unafanya, unaenda tu kuambia watu nilikuwa na magonjwa, nilikuwa na matatizo, nilikuwa na maumivu, Yesu akaniponya, na siku ya leo inawezekana uko pale na una shida kama yangu. Let me tell you. Acha nikwambie ko, sijui Jumapili ijayo nitakuwa nafundisha the benefits of evangelism. The reason as to why pastors. Jana nimekutana na mtumishi mmoja ambaye alikuwa anajiita mtume, ambaye alikuwa na kanisa na alikuwa na jamii na familia, lakini saa hii hana mke, hana mtoto na hana kanisa. Mtoto walikufa, bibi alitoroka, kanisa liliisha. So when we were sharing yesterday, nikamuuliza, and do you know why your church collapsed and everything, your family, watoto wakakufa? Akaniambia, pastor, mimi sijui. Na unashiriki wapi? Akaniongelesha, nikamwambia, one and foremost, you did not break the family altars to go and break. Now that's the biggest mistake that we do as ministers of the gospel. Nimewafunza just 2 weeks ago, chenye huwezi, Apostle Gloria, usidhubutu. Wacha kujigamba na kusema si nina Yesu, si alikufa, si maandiko inasema yote yanawezekana. Si kwako. Utaenda nje ndio utagundua hizi pesa ambazo wadada wanakuja kukuambia, mtumishi, niko na shida ya ndoa, ndoa yangu haina amani, so nimekuja kupanda love inaitwanga love offering. Utaenda kwa nyumba Alan, ukuta Eunice ile kofi atakupiga na atakuwa angali ameokoka, kwa sababu love yako umepatia mtu ameenda nayo kwa nyumba na umebeba kisirani yako na mletea. It is called divine exchange. That's where the challenge is in the body of Christ. Hapo ndio kuna hatari kubwa katika mwili wa Kristo. It's called divine exchange. Now, if you stand here and preach, let me tell you. Nyinyi wandugu ambao mnataka kuhudumu na mnataka kutembea kwa nyumba za wadada na longi zimefungiwa hapa juu, mkiita anaitwa Apostle Lewis. Bwana amenituma. Naye dada anakuandalia ugali. Utakula hiyo ugali ukiamuka hapo ukifanya hivyo unakuwa kama Samson. Na si kwamba umefanya umalaya kama wa Samson, ni hiyo chakula. Their families, hata kukunywa tu maji usiwahi kunywa. Wacha kusema kilichotakwaza chote ni cha Mungu. Biblia inasema kwanza ukienda mahali shukuru. Utashukuru. Tutakukuta ukiwa unatoa underwear hapa pipeline stage. Umesimama saa 11 asubuhi baridi na kukula. Unangojea mtu, sorry, unangojea mlevi atoke kwa baa kuja afanye nini, akuchukue uende upate 100. Kwa nini? Roho ya umalaya iliingia. It is called what? Divine exchange. Nilikuwa naambia Apostle Gloria juzi akimaliza kuhubiri ndugu mmoja akamtumia sadaka, akatangaza nikafungua anga ya sadaka. Kumaliza kufungua anga ya sadaka akaomba, nikamwambia sasa you are free. Nikamwambia ukikula kulanga ukijua umekula maisha ya watu. Pana kusema hey, ni pastor si anipatie madhabahu nihubiri. Mimi hata kukupatia hii madhabahu mimi nakuwa na shida. Hata naweza kaa hapa mwezi. Lakini vile tu utabehave baada ya kuhubiri. Vile utabehave. Maana unaona hii mikono Ken Gloria, kuna siku moja tulikuwa hapa na kesha. Kuna dada aliwekea Ken paja kutoka ilikuwa ngumu. Gloria unakumbuka? Tuko naye hapa, hatuko? Mkujenge mniulize, mkujenge niwaambie. Mhubiri mzuri sana na mafuta na neema haka hapa. Lakini kuweka mkono akaanguka pale chini. Protocol akienda, Gloria alijaribu kutoa mguu ya protocol ikakataa. Tuko naye, hatuko? Because the more you lay your hands on people, you are doing what you call divine exchange. You are taking what belongs to them and they are taking what is in you. I want to be very sincere in what I'm teaching you. Nisipoteze muda. Marko, sawa. So evangelism in the book of John chapter number 4, mwanamke ule akamwambia Yesu. Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, utatoa wapi maji? Lakini Yesu akaanza ujumbe, na kupitia katika ujumbe akaanza kumhubiria habari za Yesu, akamwambia shida yake, akamwambia matatizo yake, akamuuliza bwana yako wako wapi? Akasema sina bwana. Akawa wa ukweli na injili kafikia Samaria. The church cannot grow no matter how anointed the servant of God is, if there are people who are not evangelizing. May the spirit of evangelism come down in the name of Jesus. Even in your life, even in your ministry. Ona, kwa wale ambao tunakaa mahali hapa, tunaona makanisa mawili kama umekuwa very keen. Winners Chapel na Jehovah Witness. Sasa utaona hao watu kila mahali wanatembea. Nimewaona huko kwetu kule Tasia na vijama vingine kutoka China. Na mtu anakalimani anakuambia Yesu, unajua ulimwengu huu itabadilika, tukuja ulimwengu mwingine. Do you know they are just evangelizing? They are just evangelizing. Unaona naye Winners Chapel every month wana wiki moja. Hata hawakuongeleshi, wanakupatia tu karatasi, wewe unasoma. Do you know they are just evangelizing? Na ukienda pale Mombasa Road, the church is full. Not because the man is anointed, but because they major so much on evangelism. The church cannot grow unless there are people who are evangelizing Christ, who are witnessing what Jesus has done, and they are ready to bring others in the kingdom of God. That the church, no matter how anointed I am, kwa sababu ni watu wachache sana ambao watasikia, na kusikia kunatokana. Biblia inasema, tutasoma next week kwa sababu ya muda. Biblia inasema kwamba wataenda aje bila kutumwa, wataambiwa aje, watafanya nini? So there must be somebody who is ready to sacrifice to see a soul is coming to Christ. Next Sunday nitakuwa namalizia, I will be talking about the benefit of evangelism. So mtu asipo evangelize, sitaki kuongea vibaya, lakini wacha niongee kwa sababu ya watoto wangu wale. Gerald hangejua Vero ama Vero, si ni kweli? Gerald angejulia Vero wapi? Na yule atatoka Busia, huyu ndio mwingine sijui alikuwa anatoka hapo penye anatokanga. Lakini one day wakiwa wameenda sijui CU camp I think, huh? Kule na, sitaki sikuwa huko na usiniulize ati ni wapi. Wakiwa wameenda huko ku evangelize Christ, they met, they talked. Now unaona watu wawili ambao wanatoka different regions, wanakutana kwa sababu there was a camp. Nimeisahau jina, imetoka uzeni mingi. Verondi anajua. Sasa walikuwa wameenda kwa camp. So vijana wamekutana, vijana wamekusanyika, sijui ilikuwa na Trinity, sijui wamekusanyika, wameenda hiyo Trinity camp, wameenda huko to evangelize kuhusu Christ. Watu wanakutana. So evangelism is the backbone of the church. If the church is not evangelizing, if you are seated on what God has done in your life, then kuna mtu unamnyima kubarikiwa, kuna mtu unamnyima kusonga, kuna mtu unamnyima kuinuliwa, kuna mtu unamnyima kupenya. There is somebody who is missing something. Kwa sababu it is through evangelism people hear about healing, deliverance. Sasa tuko na jamaa yule anatoka Nigeria and is coming in Kenya, na atakuwa na mkutano Uhuru Park. Nafikiri tarehe 15 ama tarehe 16 hapo. Ukienda town na kila maeneo hizi utakuta billboards zimeshatangaza, sijui anaitwa nani, ameshatangaza, zimeshawekwa matangazo ya TV, unaona kwa TV, unaona kwa redio, unaona banner. Ukienda town kwa zile screens unaona wanamtangaza atakuwa na mkutano Uhuru Park. And the man is all the way from Nigeria. Now there is a platform, there is a ground, there is a something is happening. Utakuta watu wanatembea all over, they are coming simply because the meeting was done, what was evangelized. May God give you the spirit of evangelism in Jesus' mighty name. Tell the people what God has done in your life. Kanisa ambalo ni mtu, kuna wada, vile nimekuambia, kuna wandugu nakutananga kule mahali nakaa tasi. Every Sunday wametoa speaker zao mbili, hata hasina tutor. Wajamaa waka hapo wanahubiri, wanahubiri, wanahubiri. They are just evangelizing. Naye jamaa ana vyombo, ye Sunday to Sunday ndio vitoke. Tena vikitoka Bwana amebeba kwa boda boda ameleta kanisani. No, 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 no.
When you pray, pray for the spirit of what? Of evangelism. Yesterday, but one, we were watching Reinhard Bonnke, one of the legends of evangelism in this nation. And nimekuwa tukifuata one of the things that this guy was doing when he was still alive. Amekufa tu 2019. This man said, baba yake alikuwa na kanisa. Alikuwa na kanisa kule sehemu za Botswana for 21 years. Kanisa lilikuwa na washirika 10. Na angekuwa anatoka anaenda mahali nakataa. Hata wakati mwingine anatembea nusu siku ili aende kuhubiri. Half day akienda nakuta ni watu 5. But one day, because of the zeal, mwaka wa 22, God spoke to him and told him, Africa must be saved. Akaandika chini akanyamaza. Akakuja akaambia mke wake Annie, na akamwambia Annie, nasikia Mungu akiniambia Africa must be saved. Akaenda akakodisha kiwanja, akakuta watu 100. Nilienda katika mkutano wake Nakuru 1999. Alikuwa na mashini ya kuhesabu watu. Kulikuwa na 1.9 million watu waliokuja Nakuru Afraha Stadium. Lakini mtu aliyeshindwa kanisa kusonga kwa miaka nini? Mpaka wakati Mungu alipomweka where he belongs. Hallelujah. So there is a difference between being an evangelist and doing evangelism. When doing evangelism, just witness. Witness, tell people, bring them, let, fanya chenye unaweza kufanya. Jana Samia alikuwa anaambia mama moja kitu ambacho very painful. Samia usiwe na unaambianga hivyo. Alikuwa anaambia ule mama moja kwamba sisi tuliwatangulia. Yaani mama akakuja akaniambia, sasa sikia vile kijana yako vile haniongeleshi vizuri. Nikamwambia kwa nini? Badala niambie kwa muda hiyo yote alitoka hii church, mimi nimeumia. Sikia vile ameniambia hapa. Ameniambia tuliwatangulia. Yaani they are coming but they are coming late kwa sababu ameumizwa. Na sasa unaona, so evangelism inasababisha Kristo anahubiriwa. Nimesema don't preach about God. Kama wewe hauna injili ya kuhubiri, kaa chini. Wewe tulia chini tukuambie. Umewahi ona Katoliki wakihubiri? Hata tuko na crusade ya Katoliki na wanasema ayo gamari. Umesikia hiyo vitu? Hadi kila mtu anapewa sapuli. You sit down, we teach you about evangelism. And that's why we are here. Don't go out. Ala, nimesikia. Nisikupatie microphone ukienda kuhubiri unaambia watu wajinga waka hapa. Nikiangalia naona umelewa. Mtu wewe ni mjinga sana. Sasa mwanaume gani mjinga? Si mjinga. Ni kama unaenda maximum prison unaambia watu wajinga ni mmefungwa hapa. Watu wakiwa kwa jela si wajinga. Watu wako kwa jela ya dhambi. Wako kwa jela ya umalaya. Watu wako kwa jela ya wizi. Sikupenda kwao. Huyo msichana unaweza mpatia milioni somani umlete mahali hapa. Lakini ala kilicho ndani ya huyo mwanamke kitafanya atoe chinyi watu huwa hamtembei. You people don't walk. Ulisaliwa Busia, ukaoa Busia, utakufia. See, that's the only challenge. You walk. Jana tulitembea na Gloria. Unajua tangia Gloria kuja Nairobi, alikuwa tu anajua Tasia. So jana tukatembea naye tukafika Lavington na akaambia Sami, kumbe ndio nimefika Nairobi, mniache hapa, mtakuja kunichukua jioni. Kumbe Tasia huko hakuna manyumba na maisha mazuri. Maana kuna watu walisahau vumbi katika hii maeneo. May God release the spirit of evangelism. May you be a witness. Just bow down your head and tell God. Kuja kwa keyboard Lewis. Mwambie Bwana, I want to be a witness. I just want to be a witness. I want to witness about your love. I just want to witness your love. I just want to witness your love. I just want to witness your love, Abba Father. I just want to witness your love. I just want to witness, Lord. Oh, umakatalila parapaziria. I just want to witness. Kuna kile Mungu akikufanyia kupitia madhabahu. Kuna kile ambacho Yesu alikutendea. Unaweza ambia mtu kimsaidie. Kalibasirambo pakatale. Kuna kile kitu ambacho bakasa kata badila Mungu alikufanyia, Yesu alikufanyia. Ulikuwa umepotelea kwa dhambi, Yesu akakuokoa. Ulimwengu unakufa, unahitaji evangelism. Watu wako katika dhambi, wanakufia dhambi kwa sababu ya kukosefu evangelism. Mwambie Bwana nifanye. Wakati ambapo Gloria alianza kuhubiri Facebook Live, tumeona watu wakitambaa, wachungaji wakimtafuta, kisema msichana una neema kubwa ya kuinjilisti.
Unaweza evangelize katika maeneo yote. Sasa tuko na TikTok, tuko na Facebook, tuko na katika vyombo vya habari. Unaweza hata anzisha Facebook Live. We just teach you the word of God. Badala ya kuweka na kuingia katika pornography, you have a phone. You can evangelize and bring people to the church. Kalaba kupara fasiri alila. Unaweza anzisha kipindi chako. Marila bakupa evangelism. Lord, I release the spirit of evangelism in this church. I release the spirit of evangelism in this church. Lord, I speak the spirit of evangelism. Kapala parila para pariando makadi. Oh Lord, the spirit of evangelism. Hivi vyombo sio vya kuweka kanisani. Hivi vyombo ni vya nje. Unaweza toa hivi vyombo useme, Apostle, mimi kila wiki nitakuwa naondoka ile naenda kufanya uinjilisti. A spirit of evangelism is what I release in this church. Naachilia roho ya uinjilisti katika kanisa hili. Uko na Facebook, uko na TikTok. Oi, sakada para parila bazira. Kosi kidi gidi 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 gidi. Kasaka pakatalila bakupa. Evangelism is the backbone of the ministry. Eba baka sikapadi. Evangelism is the backbone of the ministry. Evangelism is the backbone of the ministry. The ministry cannot grow unless there is somebody who stands in a gap and evangelize. Evangelism, Baba akupatie roho ya uinjilisti. Una simu ambayo unaweza anzisha, mnaweza anzisha wawili watatu, muwe mnakuwa na mkutano wa kuinjilisti. Vyombo vika hapa, mnaweza toka kuhubiri. Na achilia roho ya uinjilisti, kanisa lijae mafuta na uweza wa Baba. Alaba kupara pazidi kiabada. Asakatalila bakumba laba saita. Kesha liba yanda. Mwambie Bwana nipe roho na neema ya uinjilisti. Mwambie Bwana tu nipe neema ya uinjilisti. Bwana tu akupe neema ya uinjilisti, akupatie tu neema ya uinjilisti. Kalabasi makopalela. Almeme mwaminifu Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema,